Singida oye! Singida safi! Nimeomba leo tukutane, kwanza tufahamiane, kwa sababu kazi haisimami. Ni mabadiliko tu haya yaliyotokea, lakini kazi zinaendelea, na kwa muda tuliokuwa nao inatakiwa spidi iongezeke kweli kweli. Hiyo mimi nimetaka nije niwajue ndugu zangu, niwaone, niwaambie mimi ndio dada Halima nimefika, mimi ndio mama mlezi nimefika. Lakini kulea kweli najua, mama anajua, najua kulea na kweli najua kulea, lakini huwa silei watoto legelege. Nataka watoto wangu muimarike, muwe imara, mkimbizane kama mimi mama yenu nitakavyokuwa nakimbia. Mimi ofisini nilimwambia kabisa katibu tawala kaimu hapa, yale majengo ni ya kwenu. Mimi ofisi yangu kubwa ni kule chini kwa wananchi. Leo mchana utaniona, usiku utaniona, iwe mvua utaniona, iwe jua utaniona kwenye mitaa yenu. Ninahangaika huku na kule kuwasikiliza wananchi, kusikia kero zao, kujua wapi tumefanya vizuri, wapi tunafanya vibaya. Na wakati mwingine nitakuja bila appointment. Kuna mambo muhimu tukiyapanga nitakuja kwa kupanga, lakini kwa mambo ya maendeleo nataka nikuone wewe katika natural setting yako ukoje, ukifika asubuhi mpaka jioni unafanya nini. Kwa hiyo usije ukaanza mkuu huyu naye kwanza kaja bila DC, kwanza kajaje peke yake, kamati ya ulinzi na usalama haipo. Mimi mwenyewe ni mwana usalama, si ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama? Kwa hiyo mimi ni jeshi la mtu mmoja, saa yoyote utanikuta niko kwako. Lakini kwa wema kabisa nione pale unapofanya vizuri na nione pale ambapo unapungukiwa nikukumbushe. Sio kwamba nakuja kukuataka, hapana. Na naamini wadogo zangu waheshimiwa ma-DC watafanya hivyo hivyo, kwa sababu lengo ni kukimbizana na maendeleo. Wote tumezungumza hapa na wote tunasoma kupitia vyombo vya habari, tunaona kazi kubwa anayofanya Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita anayoiongoza. Lakini kazi ile wasaidizi ni sisi. Kwa hiyo kama sisi tutakuwa legelege, tutakuwa tunamvunja moyo yule mama. Ile ni zawadi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu, si hali ya kawaida. Lazima Watanzania tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yake. Wakati nchi yetu imepata shida, kila mtu alikuwa anajua Tanzania sasa ndio basi. Tuzidi kumtia moyo na nguvu kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa juhudi na maarifa. Weledi ndio kiwe kitu cha msingi. Kwa hiyo ukiyafanya hayo, mimi siku zote nitakuwa ni msaidizi mwema kwako. Lakini ukiamua kututoa kwenye reli, itabidi tukurudishe kwa nguvu kidogo, urudi relini. Kwa hiyo mimi sitegemei. Wote hapa ni watu wazima na kila mtu anajua hapa nimekuja kwa ajili ya kazi, lakini sio tu kazi kama kipimo cha mtu, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya wewe na familia yako. Ile riziki unayopata ndio familia yako inastawi. Naamini, najua watendaji sasa hizi wanapigiana simu. Watakuwa wanauliza huko, kwani huko Iringa vipi huko? Ndio hivyo hivyo. Na mimi hapa watakuwa wanapigiwa simu, jamani huyu kaja kutoka Singida huko vipi? Ndio hivyo hivyo. Mimi huu ni mwaka wa 15 kwenye hii club sasa. Kwa hiyo wapo tuliokutana Mpwapwa, wapo tuliokutana Kilosa, wapo tuliokutana Tanga, wapo tuliokutana Mtwara, na leo tunakutana wapi? Singida. Mimi ni yule yule. Tena nimeimarika zaidi kwa sababu umri kidogo umeongezeka na busara zimeongezeka. Tumeshaelimishwa sana, tumefundishwa sana, tayari tunajua ni namna gani ya kuongoza wenzetu. Na hata ile hofu ya wakati ule sasa haipo, kwa sababu katika kiwango kikubwa unajua kabisa hii ni sahihi na hii sio sahihi. Lakini siwezi kuwa malaika nikatenda yote mema. Kama binadamu naweza na mimi nikawa na mapungufu yangu. Kwa hiyo na nyinyi msisite. Kama unaona kuna jambo mkuu wa mkoa amelifanya limekuumiza, unashindwa kufanya kazi yako, unashindwa kufurahi, we njoo tuzungumze. Mimi huwa sisemaji mtu pembeni. Nataka tusemane huku tunaangaliana macho ili ujue hichi ninachokusema na maanisha. Kwa hiyo na wewe hivyo hivyo, badala kulalamika huko mapembeni, badala ya kulalamika kwenye mitandao, badala ya kuanza kupiga maneno huko nje, wewe ni mtumishi wa umma, kuna sheria na taratibu zake. Mwambie Mheshimiwa DC, sisi tunakuomba kama watendaji wa manispaa tuitie Mheshimiwa RC. Kuna hili na hili tunafikiri, hapana. Ndio tunavyokwenda hivyo. Kwa sababu unaweza ukajua huko kuna wataalamu wengi wabobezi. Pia na sisi ni darasa kubwa kutoka kwenu. Haiwezekani wewe mkuu wa mkoa ukajua maji, ukajua umeme wewe, ukajua kilimo wewe, ukajua siasa wewe, ukajua elimu, haiwezekani. Kwa hiyo wataalamu wa kutufanya sisi tufanye vizuri sana ni nyinyi kupitia idara zenu. Kwa hiyo muwe wana nyinyi walimu wazuri kwetu, ila msitudanganye, kwa sababu muda huu tuliofika tunajua na sisi mengi. Kwa hiyo hakikisha unapokuja na jambo lako umelidadavua vizuri.
Na lije na tija, tija wananchi katika kuwahudumia wananchi. Kinyume na hapo, mimi ni mtu mmoja, nina matamanio yangu na nina ndoto zangu na nina vitu ambavyo nikilala asubuhi, mchana, jioni lazima viende sawa. Vikienda sawa hivyo, utaona saa zote tunacheka. Jambo la kwanza, mapato. Kukusanya, kutunza, yaende benki, yasipotee katikati. Hiyo ndio ajenda yangu namba moja manispaa. Lakini jambo kubwa la pili la msingi ni amani, utulivu wa watu na mali zao katika eneo letu la manispaa. Sitaki kuona OCD kila asubuhi ananiandikia kuna mtu kaporwa, ujambazi wa kutumia silaha, unyang'anyi wa kutumia silaha, sijui kabakwa mtu, siwezi kulala. Na nyinyi msilale, hatuhitaji kuona hali kama hiyo Tanzania. Nimeanza leo kusoma viashiria kule. Hapana. Kwa lazima tuweke mifumo mahususi ya kuhakikisha kwamba watu wetu kwenye mitaa kule kwenye nyumba zao wako salama, wao na mali zao. Kama usalama haupo hakuna kulala. Lakini jambo langu la tatu ni usafi na mazingira. Sisi tuko manispaa mjini kweli kweli, ni dada na kaka wa halmashauri zote. Kwa hiyo hapa ndio kielelezo cha ubora cha mambo yote. Na mimi siku zote sitaki kulea mtoto asiyekuwa. Nimewaacha ndani Iringa, wameanza safari ya kuelekea jiji, na ndiko naanza nako hapa Singida sasa. Kwa hiyo lazima mkurugenzi ukae utuambie, ili wewe jiji hapa mnahitaji nini na nini. Huko ndio mimi nitaelekeza nguvu zangu. Lazima tukue. Watu wanapokaa hapa kimjini mjini waishi kweli kimjini mjini. Lakini jambo la nne ni usalama wa chakula. Singida tupo na nitaongea sana kule vijijini. Wao ndio wanaolima sana, sisi tunanunua dukani. Lakini katika yote haya jamani, mimi napenda namba moja. Yaani wewe ukitaka usigombane na mimi, tafuta namba moja katika kila jambo unalofanya. Kwa hiyo tukipima kiwilaya uwe mshindi wa kwanza. Tukipima kikanda uwe wa kwanza katika eneo unaloliongoza. Tukipima kitaifa uwe wa kwanza. Yaani hapo tutacheza sana. Kwa hiyo mimi namba yangu nawatangazia wana Singida, namba ninayoitafuta ni moja. Nimepokea mkoa ambao una changamoto kidogo. Kipima mambo mengi Singida iko chini, uongo kweli? Halafu tunaambiwa sisi huku chini ndio tuko maskini. Mimi sioni Singida kama ni maskini. Kwa vichwa vyote hivi tulivyokaa huku ndani, tuiondoe Singida kutoka kule mkiani kule, ije ikae hapa kwenye tatu bora, si ndio? Ndio maana sisi uwepo wetu hapa, kama hatuiwezi kuitoa Singida hapa, hakuna sababu ya sisi kuwepo. Tutakaa kama timu zote. Lazima mtihani wa kwanza kuiondoa Singida inapoitwa kwenye mikoa masikini. Hapana. Tuna kila fursa ya kuiondoa Singida hapa ilipo. Kwa lazima tukasimame pamoja kama timu, tushirikishane watu wote, wadau wote, kila mmoja atimize wajibu wake. Nataka tuende pamoja. Na kama wapo huku viongozi wangu wa dini na wenyewe mmewaalika, waendelee kutuombea. Sisi tuwaahidi ushirikiano utakao hapa ni mkubwa sana. Waendelee kutuombea ili sisi tufanye kazi. Na wanapoona pale tunawakwaza, tunakosea, wasisite kutuita na kutuambia hapa kidogo punguzeni speed. Lakini chama changu mambo ni yale yale. Kiona kuna kitu tunakosea, tuiteni hapa, punguza au badilisha gia ili tuende pamoja.